Analiogopa jina la Yesu, analiogopa neno la Mungu. Na washauri watu wa Dodoma, someni Biblia. Achaneni kusobokea manabii hao, someni Biblia. Hilo neno pendeni likae ndani. Mungu atawasaidia, maana ulipo wewe Mungu yupo hapo hapo. Usichojua Mungu ni imani yako. Imani yako inachoamini ndio ushindi wako. Ukielekeza kwa Mungu, wewe ni mshindi. Hata kabla waombaji hatujaomba, wewe umepona. Maana imani huwa haibembelezi. Imani inalazimisha Mungu kufanya muujiza kwenye maisha yako. Haitegemei msaada wa chochote, yenyewe peke yake. Unapenda niendelee? Sauli akaambiwa nenda huko huko Dameski, utamkuta mtu mmoja wa wale wale unaoenda kuwachinja. Huyo mtu anaitwa Anania, atakuambia ya kupasayo kufanya. Sauli akaenda. Alipofika kule akamkuta Anania, akafikiri Anania atafanya mambo mengi, mbambamba nyingi na ngonjera, atamfukuzia mvuke, ampake mafuta na maji. Wewe mwamba akutumia hiyo. Alimwambia hivi, mpendwa Sauli, Yesu Kristo amekusamehe dhambi zote, nami amenituma nikuwekee mikono yangu juu yako, naye amekuondolea mateso yote upate kuona. Sauli hajaamini. Alivyoondoa mkono hivi machoni pap, akawaambia leteni maji ya vuguvugu, yani maji yaliyochemshwa. Wakaleta, wakamwambia Sauli, nawa. Alivyonawa hivi, yale macho yaliyokuwa kipofu vikatoka vitu kama magamba ya miti, vikaanguka chini, kipofu akaona. Sauli jeuri yake ikaisha, akasema mimi ni mwenye dhambi, Yesu anisamehe, nataka kuokoka. Anania akamwambia wewe si mwenye dhambi tena, Yesu ana mamlaka ya kusamehe dhambi, amekusamehe dhambi zote. Sasa nisikilize, Sauli alipookoka akabadilisha usemi, akaanza kusema kuanzia sasa mimi ni mwana wa Mungu. Mimi si Sauli wa kawaida, ni Paulo, ni mtumwa na mtumishi wa Kristo. Akaanza kuinena injili kamili iliyo sahihi ya Yesu. Wale wale manabii, wale wale Wayahudi, wale wale Mafarisayo wenzake, wale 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 viongozi, wale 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 wanajeshi wenzake wale, wakasema umetusaliti eh? Ngoja tukushitaki. Wakamshitaki, wakaanza kutangaza kumuua, wakaanza kumuwinda, wanamuwinda afe, huku kesi inaendelea, anatafutwa akamatwe, awekwe chini ya ulinzi. Lakini unapenda niseme, ilifika hatua Sauli wakamkamata, wakamweka kwenye mashua, wanamlinda, amepigwa pingu, mashua inasafiri aende ahukumiwe huko gerezani. Ikiwa katikati ya maji, boti likapasuka. Lilivyopasuka, hawa wanajeshi wote waliomkamata wakazama. Halafu yeye mwamba, Roho Mtakatifu akaja akaondoa zile kamba, halafu akamfungua mikono, akaogelea, akawaokoa na wale, akawatoa kwenye maji, akawaweka nchi kavu, akawawashia na moto, akawapikia na chakula wakala. Akawaambia nifungeni mnipeleke. Akasema hatuwezi. Jamani, haleluya! Kwa ushuhuda ni mambo mengi Sauli yalimtafuta mpaka ameshinda kibabe. Ndio maana anaongea maneno haya sasa, anasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Unapenda niseme? Kwa nini nasema neno hili? Mungu anakujua. Mungu alikujua tangu haujazaliwa. Hata haujaumbwa tumboni mwa mama yako alikuchagua.
Hayuko mbali na wewe na wala hajawahi kukuacha, ila wewe mwenyewe ulivyokaa mbali na yeye ndo umejichelewesha. Wachawi si kitu kwa Bwana, majini si kitu kwa Bwana, magonjwa si kitu kwa Bwana. Hata kama ni mizimu ilishatangaza kwenu hatafanikiwa mtu, kwa jina la Yesu hakuna hukumu ya adhabu, maana Kristo Yesu ametununua kwa damu yake na kwa kupigwa kwake sisi leo tumepona. Jamani, haleluya! Ngoja nikupe simulizi ya kweli ya nyumbani kwetu. Mimi nyumbani kwetu nimezaliwa kwenye familia ya chifu. Chifu, unajua chifu eti eh? Sasa sisi watu wa Kigoma tunasema umwami, yaani mfalume au mtemi, baba mtemi kwa lugha ya Kisukuma. Mtemi maana yake ni kiongozi wa mila ambaye yeye ndio final say. Na sasa wale wanakuwa viongozi pia wa uganga wa kienyeji. Ile mila ya mababu zetu ilikuwa imewatangazia kwamba kila mtu kwenye ukoo lazima awe mganga, na asipokuwa mganga lazima atakufa. Na sasa babu yetu sisi mzababa akawa ameupata huo uganga, lakini baadaye akawahi kupata neema, akamkiri Yesu kuwa Mwokozi. Kitendo cha kuokoka hakujua utaratibu wa kuyashinda yale maroho, yakaanza kuua watoto wake, yakaua watoto wake. Yamefika zamu ya kumuua baba yetu mkubwa. Baba yetu mkubwa wakiwa wamebaki wawili, yeye na mdogo wake ambaye ni baba. Baba yetu mkubwa akaokoka. Alivyojazwa Roho Mtakatifu tu, mizimu haikumuua. Na baba yetu mzazi akaokoka. Alivyojazwa Roho Mtakatifu tu hakufa.